6 68 44. Kwanza tujue hii Quran ni kitu gani. Sasa yule ambaye anaweka muda nadhani anaweza akaanza kuniangalilia sasa dakika 15. Sasa anza timing.
68
Sasa imeanza 68 44. Tusikie kwanza Quran ni kitu gani?
inasema bado, audhu billahi minashaitani rajim, niache na wanaonikadhibisha hadithi hii Qur'ani, tutawavuta kidogo kidogo katika adhabu yetu kwa mahali wasipopajua.
Sawa. Ehe. Safi. Yes. Asante. Kwa hivyo andiko la kwanza ambalo natoa, tunaambiwa ya kwamba Quran ni hadithi. Quran ni hadithi. Likitoka andiko liseme Qurani ni maneno ya Mungu, itakuwa na contradiction. Sababu andiko limetoka kwanza, limesoma Quran ni hadithi, siyo maneno ya Mungu. 2:97 baruani, mwalimu nisaidie na hilo andiko 2:97, tusikie vipi nayo inasema aje. Kwa hivyo topic ya leo, je, Qurani ni kitabu cha Mungu? Kesho Biblia, je, ni kitabu cha Mungu? Alafu topic zingine zitaendelea hadi wiki nyingine. 2:97 mwalimu, inasema vipi?
Inasema bado, audhu billahi minashaitani rajim, sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Aha, safi, ndiyo. Asante, andiko limeisha. Andiko la pili sasa, tukiangalia chanzo cha hiki kitabu, nani amekiteremsha? Tunaambiwa adui wa Jibril ambaye mimi sijui ni nani, ndiye ameteremsha hiki kitabu. Adui ya Jibril, Jibril ni malaika ambaye ameteremsha, ni adui yake. 36 aya yake ya pili. Korani imekuja vipi? Kwa hivyo kwanza tumesikia ni hadithi, pili tumesikia hii Korani ambayo tunaambiwa ni kitabu cha Mungu kimeteremshwa na adui ya malaika. 36:2 inasema vipi?
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, Inasema hivi, kwa haki ya Qur'ani yenye hikma, hakika wewe mbili.
Ehe. Safi. Ehe. Ehe. 36:2.
Ni hapo hapo tu mwalimu.
Ehe. Hebu anzia moja.
Yasin, kwa haki ya Qur'ani yenye hikma.
Ehe. Ehe. Aha. Nisomee Farsi mwalimu. Nisomee Farsi. Farsi 36:2. Tusikie itatoka vipi. Tunaangalia, je, hiki kitabu ni cha Mungu ama kinaweza kuwa na mpango wowote wa kuwa kitabu cha Mungu? 36 andiko lake la pili inasema, ehe,
Inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim, na hapa kwa hii Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri.
safi, ehe, asante. Tunaambiwa sasa katika andiko la tatu, Quran ni kitabu cha kutengenezwa. Ni na hapa na hii Quran yenye kutengenezwa vizuri. Wenye kutengeneza ni akina nani? Tutaingia kwa hayo maandiko. Aya ya 6, sura ya 6 mwalimu, aya ya 7. Tunasikia Allah anasema vipi? Je, yeye ameteremsha Quran katika makaratasi ama ndiyo hizi kazi tunasikia watu wametengeneza Quran? Sura ya 6 aya yake ya 7. Allah anasema vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi dhahir.
Safi. Sawa. Ndiyo. Ehe. Sawa. Ehe. Asante sana. Kwa hivyo aya inatoka kwa Quran, inashuhudia ya kwamba Allah anasema hajateremusha kitabu kwenye makaratasi. Kitabu ambacho kiko kwa meza, kitabu ambacho tunaambiwa ni cha Mungu, kiko kwenye makaratasi. Sasa ingetakikana tujue kama Mungu anasema yeye hakuteremsha kitabu kwenye makaratasi sababu watu wangesema ni uchawi, hii iko hapa imetoka wapi? Ndiyo maana andiko imetangulia ikasema Quran yenye kutengenezwa. Quran yenye kutengenezwa. Nipe 2:79 mwalimu, hiyo hiyo Quran. Tusikie Allah anaonya watu ambao wanaandika vitabu wanasema imetoka kwake. 2:79.
Inasema hivi baada billahi minashaitani rajim, basi adhabu kali itawadhibitikia Wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Ehe. Safi. Ehe. Yes. Asante.
Wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu.
Ehe. Hey. Asante sana. Hili andiko ni la muhimu sana katika kuthibitisha vitabu za Mungu. Ukisoma Qur'ani 21:105 inasemekana Allah ndiyo mwenye kuandika Zaburi. Allah ameandika Zaburi. Ukisoma tena ndani ya Qur'an inasemekana Allah ndiyo mwenye kuandikia Musa Taurati. Hii Qur'an waandishi wake hawajapatikana bado. Ndiyo maana Allah anasema, anatoa onyo, ole wao kwa wale wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wanasema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Waandishi wa Qur'ani ni akina nani? Mwalimu, katika huo mkoba nitolee kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume, nisomee ukurasa wa 8 tusikie waandishi wa kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani ni akina nani? Sababu Allah anapeana onyo, anasema ole wao wanaoandika kitabu kwa mikono yao na wanasema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maisha ya Mtume, mwalimu, Maisha ya Mtume siyo hiyo, kitabu kidogo tu kiko pale ndani, nisomee ukurasa wake wa 8. Unasema vipi? Nani mwenye kuandika kitabu ambacho kinaitwa Qur'an? Tafadhali, kwa sababu ya muda, ukurasa wake wa 8 tusikie watu ambao wameandika Qur'an. Sababu leo labda mwalimu atakayepanda hapa atasema waandishi wa Qur'ani ni malaika. Soma ukurasa wake wa 8 pahali pana highlighter.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu katika Makka waliokuwa wakijua kuandika.
Safi. Ehe. Safi.
Katika hao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wahyi aya za Qur'ani.
Ehe. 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 Kumbe aya za Qur'ani zimeandikwa na hawa ambao wamesilimu wakaingia katika Uislamu. Twende.
Watu hao walikuwa ni Saidna Abubakar, Saidna Umar, Saidna Uthman na Saidna Ali.
Safi. Ehe. Safi. Asante sana. Andiko ama katika Maisha ya Mtume tumeambiwa waandishi wa kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani ni watu wanne. Hawa wanne ndio baadaye wamekuja wakakuwa makhalifa. Sasa andiko litatoka hapa, waandishi wa Qur'ani ni malaika. Sahihi Bukhari mwalimu, juzuu ya 6, hadithi yake iko hapo 4986, 4986. Juzuu ya 6 katika Bukhari ndio hiyo juu ya meza. Tusikie wenye kukusanya Qur'ani ni akina nani sasa? Sababu sasa waandishi tumewapata ni wanadamu wanaume wanne. Sasa wewe usikuje kusingizia malaika ya kwamba wameandika kitabu. Kumbuka nimesema ndani ya Qur'an Taurati imeandikwa na Allah, Zaburi imeandikwa na Allah, Qur'an imeandikwa na wanadamu wanne kwa ushahidi. Soma mwalimu.
Rudia tena mwalimu.
Sahihi Bukhari juzuu ya 6 hadithi yake ni ya 4986, page 424. Utapata hiyo hadithi mahali pale. Tusikie kukusanya Qur'an nayo ni kazi ya nani? Sababu tunaambua ni kitabu ambacho kimetoka mbinguni. Kwanza hata hadithi ikifunguliwa inakuthibitishia ya kwamba Muhammad hajawahi akaona kitabu kinaitwa Qur'an, kwa hadithi ambayo tutatoa sahihi kabisa katika Bukhari 986 page yake, yes, page yake ni 424.
4986.
Bukhari anatuthibitishia katika hii hadithi kazi ya kukusanya Qur'an imefanyika miaka mingi baada ya Muhammad kuondoka duniani. Huko katika juzuu ya 6 mwalimu, hadithi yake ni 4986 page 424. Hiyo ni sahihi Bukhari. Tusikie nani amefanya hii kazi ya kukusanya Qur'an. Na kisha baadaye tusikie tena hadithi nyingine, khalifa amekuja akachoma kitabu inaitwa Qur'an. Na ukumbuke Allah alisema nimeteremsha kitabu na mimi nitalinda. Kisha baadaye kina hitilafu kinakuja kuchomwa. Ndiyo maana tunasema kwa sababu ya haya mambo yote hiki kitabu hakiwezi kuwa ni kitabu cha Mungu. Soma mwalimu.
4986.
Safi. Katika Bukhari, na uangalie muda tafadhali.
Ndiyo mwalimu.
Ehe, inasema vipi?
Inasema narrated Zaid ibn Thabit, Abu Bakr as-Siddiq sent for me when the people of Yamama had been killed, that is a number of the Prophet's companions who fought against Musailima.
Safi. Ehe. Aha. Safi. Ehe. Ehe. Safi.
I went to him and found Umar bin al-Khattab sitting with him.
Ehe. Endelea. Yes.
Abu Bakr then said to me, Umar has come to me and said, casualties were heavy among the Quran of the Quran, that is those who knew the Quran by heart on the day of the battle of Yamama, and I am afraid that more heavy casualties may take place among the Quran on other battlefields, whereby a large part of the Quran may be lost.
Ehe. Safi. Ehe. Yes. Ehe. Safi. Safi. Twende. Yes. Ehe. Yes. Yes. Simama kidogo mwalimu. Hadithi inatuambia baada ya Muhammad amekufa, kuna vita vimetokea Yamama. Wale ambao walikuwa wamehifadhi Quran, tunaambiwa katika masahaba wengi wamekufa katika vile vita. Abubakar na Umar wameita Zaid, wamemuambia sasa wale ambao wamehifadhi Quran wengi wamekufa. Sasa ili watu wengi wasikufe, Quran iendelee kupotea, Zaid amepatiwa kazi. Anza kazi ya kukusanya Quran kikuwe ni kitabu kimoja. Kwa ushahidi wa hii hadithi, number 1, sehemu nyingi za Quran zimepotea na wale walikuwa katika vile vita. Unless you could prove otherwise. Wale ambao wako katika vita vya Yamama tunaambiwa ni wale walikuwa wamehifadhi Quran katika kifua. Wamekufa wengi, habari imefikia Abubakar na Umar. Wameita Zaid, wamemwambia sasa anza kazi ya kukusanya Quran, sababu wale walikuwa wamehifadhi wengi wamekufa. Hii hadithi inashuhudia vitu vingi sana. Kwanza vile nimesema, kitabu ambacho kinaitwa Quran, Muhammad hajawahi akaona. Kazi yake iko katika hiyo hadithi. Ni refu, ukitaka tutamaliza kusoma. Ya kwamba wamemzungusha, yeye mwenyewe anasema mimi siwezi nikafanya kitu mtume hakufanya. Katika hiyo hadithi amekataa kukusanya hadi wakamsukuma kabisa, akaenda akakusanya kitabu. Namba 2, inatushuhudia ya kwamba sehemu za Qur'ani zimepotea katika vita vya Yamama, sababu waliokufa ni wale walikuwa wamehifadhi Qur'an. Sasa Zaid akianza kuzunguka kuokota aya kwa watu, hatapata kila kitu, sababu wale walikuwa nayo wamekufa. Katika hiyo hiyo hadithi mwalimu, nisomee katika ukurasa wa 425. 425 nisomee, anasema Uthman amekuja amekuta shida gani na Qur'an? Twende mwalimu.
Narrated Anas bin Malik, Hudhaifa bin al-Yaman came to Uthman at the time when the people of Sham and the people of Iraq were waging war to conquer Armenia and Azerbaijan.
Safi. Ehe. Safi. Ehe.
Hudhaifa was afraid of the people of Sham and Iraq differences in the recitation of the Quran.
Safi. Ehe.
So
Asante, simamia hapo. Tukitaka tutasoma yote kwa sababu wa muda. Mimi nina ushahidi hapa juu ya meza. Nimekuja na Sahihi Bukhari. Uthman akiwa khalifa, Qurani zimekuwa zaidi ya moja. Sasa ule atafuata anafaa kutuambia hizi Qurani ambazo ni zaidi ya moja, ili Uthman aseme zikusanywe zote zichomwe katika hiyo hadithi, zilikuwa zimetoka wapi? Sababu shida ambayo iko hapa Uthman akiwa khalifa ni kwamba Qurani zimekuwa nyingi. Sasa anasema zikusanywe, zichomwe, ibaki ile moja ambayo ameitisha kutoka kwa Hafsa. Maandiko ni mengi tu. Katika vitabu ambavyo niko navyo, nina ushahidi ya kwamba wakati mmoja Ibilisi ameweza kuweka maneno ndani ya ulimi wa Muhammadi, Muhammadi akidhani ni wahai na akateremshia watu. Hiyo katika sura ya 53 andiko lake ni la 19. Utasoma hadithi katika Qur'an ambayo niko nayo ya Mayunga. Haiwezekani ya kwamba mtume wa Mungu akawekwa maneno na Ibilisi kinywani akaletea watu akisema ni ya Allah. Ndiyo maana tunasema Quran haiwezi ikakuwa ni kitabu ya Mungu. Baadaye Jibril atakuja amwambie maneno ambayo ulisema siyo ya Allah, na yataondolewa, na aya ingine itashuka 22 katika nadhani 45 ya kwamba inasema kila wakati tunatuma nabii, Ibilisi anakuja anaweka maneno katika ulimi wake. Nadhani dakika zangu zimeisha, lakini kwa hizo dakika nadhani nimetoa ushahidi ya kwamba Quran haiwezekani ikakuwa ni kitabu cha Mungu, na hiyo ndiyo topiki yetu. Nadhani Anwar ameweza kufuata maandiko. Kesho tutaangalia Biblia. Asante.
Haya. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Bwana Joseph, nimechelewa kidogo, mimi sisikii vizuri kidogo, homa homa kiasi, lakini nimekupata dakika mbili tatu ukiongelea compilation ya Qur'ani, na mada sio compilation, mada ni Qur'ani kwa jumla. Tunachozungumzia ni uteremsho wa Qur'ani. Je, ulitoka kwa Mungu? Tukishakubaliana kwa Qur'ani ilitoka kwa Mungu, sasa baadaye sasa ndo tuende kwa compilation, kuwa hii iliyokusanywa ndo ile ama hii ni nyingine. Umenipata vizuri eh? Kwanza tukubaliane Qur'ani yenyewe kama ilivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni maneno iliyotoka kwa Mungu. Tukishakubaliana kwamba ni maneno iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, sasa ukusanyaji wake kama una tatizo nalo, sasa tunakuja kukubaliana Qur'ani ni maneno ya Allah, ni maneno ya kweli, ni maneno ya haki. Lakini wakati inakusanywa ndio una tatizo nalo, ukusanyaji wake ni topic nyingine. Compilation is another topic, Quran is another topic. Qur'ani ni nini kwanza? Qur'ani ni recitation ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, mtume anaambiwa soma. Sasa mimi nitagusa kuhusu compilation ndo nije nikufundishe Qur'ani ni nini. Kwanza, aliyeiteremsha Qur'ani ni Mwenyezi Mungu. First of all, alipoiteremsha hii Qur'ani ikahifadhiwa. Kwanza kabla ya uteremsho, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu iliyohifadhiwa katika Lauhul Mahfudh. Mwezi wa Ramadhan Mwenyezi Mungu aliiteremsha katika samai dunia, akaileta katika mbingu ya dunia, akaiteremsha Qur'ani kidogo kidogo. Akaiteremsha wapi? Akaiteremsha katika nyoyo ama moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani akaisoma. Mtume alikuwa anasoma mwezi wa Ramadhani Qur'ani nzima, tena watu wanasikiliza. Mwezi wa Ramadhani Mtume anasoma Qur'ani mzima zaidi ya mara moja. Wakati anaisoma, maswahaba pia wanaisoma, wanaisoma kwa kuhifadhi. Ni something ambayo imekuwa reserved ama preserved in our hearts, ndani ya nyoyo zetu. Hakuna preservation ambayo ni best of best kama ile ya kumemorize. Memorization is the best preservation. Watu walihifadhi ikawa ziko ndani ya nyoyo zao. Wewe unavyosema kwamba kuna baadhi ya mahufadhi walikufa, sio wote, si wote. Maana yake kuna mahufadhi wengi waliobaki ambao hao wamebaki bado wamehifadhi Qur'ani, na si wakati huo tu, hata saa hii Qur'ani hii ikifichwa ndani ya ulimwengu huu, tuko na mahufadhi waliohifadhi Qur'ani. Wako hawako? Qur'ani itarudi ama haitarudi? Itarudi. Kwa hivyo kuuawa kwa hafidh mmoja haitafsiri kwamba Qur'ani imepotea. Wako wengine wengi. Ungetoa hadithi ya kusema waliohifadhi Qur'ani wote wamekufa, ungeleta hiyo. Na ukitaka kuitoa Qur'ani katika ulimwengu, labda Waislamu wote waondoke katika dunia, kwa sababu katika kila familia kuna Muislamu angalau mmoja amehifadhi sura moja Kati ya sura 114 hapakosekani. In every family there is among them, in every family kuna mtu amehifadhi one chapter of the Quran. Law of the lowest family ni wale wamehifadhi juzu amma, hao ndo law of the lowest. But majority of other Muslim families wamehifadhi the entire Quran. Kwa hivyo Qurani sio paperwork kama yenu ya Biblia ambayo ikipotea tu ndo dunia imeisha, hakuna Biblia tena. Yetu iko preserved. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Mwenyezi Mungu anamwambia ni kazi yetu kukusanya hii Qur'ani. Kwa hivyo supervisor aliyekuwa na supervise ukusanyaji wa Qur'ani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sura ya 75 Suratul Qiyama aya yake ya 16. Sikiliza masala ya kukusanya Qur'ani kwanza.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, dakika zangu pia hamkuniambia. Haya sawa, mnaangalia eh?
46 40.
Inasemaje? 75 aya 16.
Usiutikise ulimi wako
Mtume anaambiwa usiutikise ulimi wako
kwa kuufanyia haraka
kwa kufanyia haraka wahi unapoteremka.
wahi unapoteremka, wewe sikiliza tu,
Mtume anaambiwa wewe kazi yako ni Mungu anamwambia wewe sikiliza tu, usiongeze jingine, endelea.
usiseme kitu. Kwa hakika,
Sasa Mungu anatoa ahadi, anasemaje?
kwa hakika ni juu yetu kukusanya
Kwa hakika ni juu yetu kuicompile, kuikusanya na kukusomesha, kukukusanyia na kukusomesha.
na kuusomesha, kukusanyia na kukusomesha.
Kwa hivyo ukusanyaji wa Qur'ani ni Mwenyezi Mungu alisimamia. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaisimamia? Alitoa ahadi, inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. 15:9 Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo ameahidi atailinda Qur'ani na amelinda, alhamdulillah. Leo hapa tunaweza pata Waislamu 14 na kila mmoja amehifadhi sura kivyake. Huyu amehifadhi Fatiha, Baqara, Suratu Nisa, Suratu Nisa, Suratu Al Imran, Suratu Nisa, Suratu Maida, hivyo An'am, mpaka inakuja inafika Suratu Nas. Watu 114. Ukiondoa Qur'ani hapa hapa Eastleigh peke yake, watairudisha exactly vile ilikuwa, exactly word by word. Ni katika Qur'ani peke yake. Imamu anayeongoza ibada akikosea, sio Qur'ani amekosea, hurufu tu kidogo. Akisema alhamdulillahi rabbil alamin, anaambiwa hapana, sio alaman, alhamdulillahi rabbil alamin. Akikosea tu word moja anarekebishwa. Lakini Biblia na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Ukikosea hakuna wa kukubadilisha. Soma hiyo, wa kukurekebisha hakuna. Biblia ndio hivyo hivyo tu, balaa. Soma hiyo.
Basi wangalisema
Ehe, na 15:9
15:9,
aya yake ya 9 Suratul Hijr.
15:9, hakika
Wewe sikiliza Joseph, hakika sisi,
sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya,
mwalimu soma vizuri.
hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya,
Ehe, hakika sisi ndio tuliyeteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani tutafanyaje?
hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakayoyalinda.
Kwa hivyo ulindaji wa Qur'ani ni Allah, ukusanyaji anaisimamia ni Allah, na taufiki ya kukusanya Qur'ani ni Allah ametoa. Kwa hivyo ukisema Abubakar ama Uthman ama nani akahofia kwamba kuna watu walikufa, basi ile hofu tayari ni ilham. Fanyeni ukusanyaji wa Qur'ani. Kisha kitu nyingine, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ilikuwa ishaandikwa na Qur'ani ilikuwa imehifadhiwa sura 114, all of it memorized. Na sunna hiyo inaendelea mpaka leo. Ikiingia mwezi wa Ramadhani, day 1 mpaka day 30 tunaanza kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Kweli uongo? Msikitini tunasoma ama tusomi? Hasatan sala ya tarawih wanaisoma Qur'ani mzima, tena individually tunasoma moja moja. Kuna mwingine anahifadhi kivyake ama anaisoma Qur'ani mara tatu kwa Qur'ani mzima mwezi wa Ramadhani, mara nne, mara mbili, mwingine hata mara 10. Uwezo wake na mtu. Hiyo inaweza potea? Hiyo haiwezi potea. Hii Qur'ani sio kompyuta, sijui ikuwe na kompyuta era, sijui typing error kama Biblia yenu.
Qur'ani ni maneno iliyokamilika. Sasa swali sasa, Qur'ani imetoka kwa nani? 41. Tunaanza class sasa. Wewe ingia class sasa. Qur'ani imetoka kwa nani? Soma hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma hiyo.
Hamim, kuteremshwa kwa kitabu hiki,
Ehe. Wewe Joseph, sikiliza hapo.
kuteremshwa kwa kitabu hiki
Kuteremshwa kwa kitabu hiki Qur'ani
kunatokana kwa Mwenyezi Mungu
kunatokana kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu.
mwenye nguvu mwenye kujua.
Unaona sasa? Unaona sasa? Kwa hivyo Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu. 41:1.
Inasema hivi Hamim, uteremsho huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu
Ehe. Uteremsho huu. Unaona aya nyingine hiyo, uteremsho wa Qur'ani huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu.
Ehe. 44. Soma hiyo.
44
Ameenda Yasin, wal Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin tanzil min rabbil alamin. Soma ya aya 5 nafikiri 36 aya 5.
36:5
Suratu Yasin.
Inasema hivi
Ehe. Nimebakisha dakika yangu 5. Soma hiyo.
36:5 inasema baada billahi minashaitani rajim, na hii Qur'ani
Ehe. Wewe sikiliza vizuri eh? Na hii Qur'ani
ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehma.
ni uteremsho wa mwenye nguvu mwingi wa rehma. Qur'ani imetoka huko. Swali sasa, kama ni Mungu ameteremsha, alimfundisha nani? Alimfundisha nani hii Qur'ani? Mwenyezi Mungu alimfundisha hii Qur'ani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi kwa Qur'ani imefunzwa na Mungu. Kwa Mungu ndo mwalimu na yeye kafundisha Qur'ani. Suratul Rahman, sura ya 55 aya ya kwanza, Allah anasema Ar-Rahman alama al-Qur'an. Leta Ar-Rahman hajafundisha Qur'ani. Mimi nimetoa Ar-Rahman alama al-Qur'an, mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu amefundisha Qur'ani. Biblia kafundisha nani? Utakuja kutuambia kesho. Biblia kafundisha nani? Soma 55:1.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amefundisha Qur'ani
Ehe. Naam. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ndiye amefundisha hii Qur'ani. Alimfundisha Mtume Muhammad kupitia nani? Kupitia malaika wake mwenye nguvu. 53:2-3, kupitia wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidun. Wewe unacheza na Qur'an rafiki yangu. Qur'an tamu na ina raha. Biblia hamna vitu kama hivyo. Na ajabu, ushahidi wangu wote natoa ndani ya Qur'ani. Kweli uongo? Yeye hawezi kupinga Qur'ani kwa Qur'ani, lazima aende atafute maneno ya nje. Wewe soma hiyo. Hiyo inaitwa internal evidence, na ndio the most strongest evidence ni internally, ndio tuende external. Na ukitaka external nitakupeleka. Soma hiyo.
kwamba mtu wenu
Naam.
huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea kwa ujinga wala hakukosa na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema
Naam. Kweli? Ehe. Naam. Kabisa. Hayakuwa haya anayosema Nabii Muhammad. Hii ambayo amefundishwa kisha anatuambia ila ni nini?
ila ni wahyi, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ehe. Ni nini? Ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Hii ni wahi, huwezi kataa. Sasa naenda external. Sasa ajabu sasa, mtamuonyesha ndani ya Biblia yake kwa Qur'ani hii ni haki. Ndani ya Biblia yake Malaki 3:16 kuna kitabu imetajwa ndani ya Biblia yenu na hamuijui, ni Qur'ani. Kuna kitabu imetajwa ndani ya Biblia inaitwa Qur'ani 3:16.
Malakai inasema hivi
Sasa nimeingia external evidence. Tena siendi kwa magazeti, naenda kwa Biblia yako mwenyewe. Yaani nakushambulia na your own Bible. Soma hiyo.
ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza
Ehe. Naam. Bwana Mungu akasikiliza, akasikia.
akasikia, na kitabu cha ukumbusho
Kuna kitabu Sifa yake inaitwa ukumbusho. Endelea.
Kikaandikwa mbele zake
Kikaandikwa mbele zake katika Lauhul Mahfudh.
kwa
Kitabu hii cha ukumbusho ni gani? Kitabu cha ukumbusho ni Qur'ani 81:27. Biblia sio kitabu cha ukumbusho.
81:27
Kitabu cha ukumbusho hiyo 81:27 anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala?
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Kitabu cha ukumbusho ni Qur'ani. In huwa illa dhikrun lilalamin. Hii ndo dhikr, ni ukumbusho. Soma hiyo
jua litakapokunjwa kunjwa.
81:27.
27, haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote.
Haikuwa hii Qur'ani. Kumbe kitabu cha ukumbusho kilichotajwa na Biblia kinaitwa Qur'ani. Unakataa kwa hoja gani wewe? Iliteremkaje Qur'ani? Iliteremkaje? Isaya 28 aya yake ya 10, andiko ya mwisho. Dakika yangu imebaki ngapi? Mtaniambia. Aya, njoo Joseph. Hata Biblia yako imesema Qur'ani bal huwa in huwa illa dhikrun lilalamin. Qur'ani ni dhikr, ni ukumbusho. Njoo kataa sasa, dakika yako tano, dakika yako tano nikusikilize, kisha nikutibu ugonjwa. Nishajua unabifu tu na Qur'ani, lakini ushahidi huna. Haya, karibu.
Asante mwalimu, asante Waislamu kwa sababu ya utulivu na Wakristo wale wako hapa. Topic, je, Quran ni kitabu cha Mungu? Kesho, je, Bible ni kitabu ya Mungu? Tusichanganye mambo. Kesho tuko na masaa mawili, mtaongea mambo ya Bible. Kesho ni Bible. Sisi tutathibitisha hapa. Sasa Anwar amesema ya kwamba wakati wa Mtume Qurani iko na imekusanywa. Sahihi Bukhari inasema baada amekufa ndio Abubakar na Umar wanaambia Zaid akusanye. Sasa wewe toa ushahidi ya kwamba ilikuwa imekusanywa kabla yeye aondoke. Sababu anakusanya kwa sababu wale walikuwa wamehifadhi wengi wamekufa. Number 2, unasema anatumia external evidence. Sources za Islam ni tatu: Quran, Hadith na Sira. Nikikaa hapo mimi niko ndani ya Uislamu. Hadith bora natoa zile zimekubalika, mikusanyiko sita ya Waislamu wa Sunni, nitoe sira ama maisha ya Mtume na nikae kwa hadithi. Niko katika mada kabisa. Sasa nisomee 4:82. Naangalia andiko linasema nini, tujue kama kitabu ni cha Mungu ama sio cha Mungu. 482 Quran inasema vipi?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim 482.
Safi.
Inasema hivi, hawaizingatii nini hii Qur'ani, na kama ingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu bila shaka wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi,
Ehe. Ehe. Safi. Sawa. Asante sana. Nikiendelea ku explain hiyo 53:36 ndani ya Quran. Sasa sikiliza aya ambayo nimetoa 482, mwalimu ukifungua 53:36, Allah anasema kama hii kitabu haijatoka kwangu mungekuta hitilafu ndani yake. Kwa hivyo tukipata hitilafu ndani ya Quran tunajua siyo ya Allah. Sasa soma 53:36 tusikie inasema vipi.
au hakuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa.
Ehe. Good. Aya ya kwanza inasema vitabu vya Musa. Allah anasema amempa Musa nini? Vitabu. 17:2. Tusikie kama itasema vitabu. Ujue aya ambayo imetangulia imesema mkikuta hitilafu ndani ya kitabu hicho, kitabu sio cha Allah. 17:2 inasema vipi? Ili tujue ni vitabu ama ni kitabu. Ya kwanza imesema vitabu vya Musa. Na ukumbuke Musa alipewa Taurati. 17:2 mwalimu inasema vipi?
Inasema hivi, na tukampa Musa kitabu.
Ehe. Asante. Na tukampa Musa kitabu. Contradiction ya kwanza. Musa amepewa vitabu ama amepewa kitabu ndani ya Quran? Allah anasema mkikuta contradiction, hiyo kitabu siyo yangu, haijatoka kwangu.
Atakuja kujibu mwalimu. Nisomee 2:256. Je, kuna kulazimishana katika dini? 2:256.
Inasema hivi: hapana kulazimisha katika dini, kwani uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Safi. Ehe. Good. Asante. 3:85. Andiko la kwanza limesema hakuna kulazimishana katika dini. No compulsion in religion. Mtu afuate ile dini anataka. Hiyo ni ndani ya Quran, sijatoka nje. Amesema external evidence, nimewachilia kwanza hadith na maisha ya Mtume. Niko ndani ya Quran. Soma hiyo mwalimu.
Na inasema hivi, na anayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu haitakubaliwa kwake.
Ehe. Safi. Asante. Contradiction nyingine. Ya kwanza ikasema hakuna kulazimishana katika mambo ya dini. Andiko la pili limetoka limesema ukitaka dini nyingine ambayo sio Uislamu haitakubalika kwako. Kumbukeni aya ya kwanza 482 ilisema mkikuta contradiction kwa kitabu, hiyo kitabu siyo ya Allah. Nimetoa contradiction ambazo ni 4. Ningepewa muda ningeleta list iko hapa, niwasomee contradiction ziende kufika 10. Asante. Nadhani mwalimu atajibu mambo ambayo nimeweka. Nimethibitisha Quran sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Asante na pole kwa homa.
Usiondoke, simama hapa. Usiondoke kwanza. Kwanza tukubaliane, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Bighairi llahi lawajadu fi ikhtilaf kathira.
Kwanza hakutoa hoja direct. Qur'ani si maneno ya Mungu, hakutoa aya inayosema Qur'ani si maneno ya Allah. Sasa akasema ikipatikana contradiction ndani ya Qur'ani, ngoje wewe ndo mimi Allah ndo amesema. So walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu basi mngepata ikhtilaf. Sasa ile aya ya kwanza imetaja vitabu, aya ya pili imetaja kitabu. Lau ungesoma Qur'ani kwa Kiarabu, hii vitabu ilikuwa inamaanisha nini na hii inamaanisha nini? Sasa soma aya ya kwanza kwa Kiarabu, sura ya 53:36 inaitwa hiyo ni suhufi Musa, na suhuf zikikusanywa inakuwa vitabu.
53
Hii nyingine sio vitabu, ni kitabu Taurati. Musa alipewa suhuf na alipewa Taurati, vitu viwili tofauti. Aya ya kwanza haitaji vitabu, inataja suhuf. Soma aya.
inasema ni ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Au hakuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa.
Katika vitabu vya Musa. Haya, soma Kiarabu, mantiki yake hiyo aya.
Inasema am lam yunabba bima fi suhufi Musa.
Suhufi Musa, suhufi Musa. Kitabu ni moja, kutub ni vingi. Haikusema kutub, imesema suhuf. Kwa hivyo hakuna contradiction. 17:1 soma sasa. Hilo ndio imetaja kitabu sasa. 17:2 sasa. Kwa hivyo hapa hakuna contradiction. Huku imetaja suhuf na huku imetaja kitabu. Kitabu na suhuf ni vitu viwili tofauti. Amepewa vyote, amepewa suhuf na amepewa kitabu. Kitabu kinaitwaje? Taurat.
Taurat
Suhuf na sio yeye peke yake. Kuna suhuf Ibrahim na kuna suhuf Musa, ni vitu viwili tofauti. Sasa suhuf mfano wake sasa, wacha nikupe mfano wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa Qur'ani na pia kuna hadithi. Hadithi iko hakuna?
iko
Hadithi imetoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Hadithi ni ufafanuzi wa ilmu ya dini na imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wahi, kwa njia ya wahi. Kwa hivyo hadithi ya Musa kwa Muhammad, kule kwa Musa ni nini? Suhuf.
suhuf,
Kwa Ibrahimu suhuf, lakini bado akapewa kitabu, kama vile Muhammad amepewa Qur'ani na amepewa nini?
hadithi,
Atiu Allah wa atiu Rasul.
Rasul.
Kumtii mtume ni kutii hadithi yake na kumtii Allah ni kutii Qur'ani yake. So hii yote mbili imetoka kwa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna contradiction hapo.
Haya 17 tusoma haya.
Inasema nini?
7:2 inasemaje?
17:2. Na tulimpa Musa, na tulimpa Musa kitabu.
Nini? Nini? Kitabu. Soma aya mantiq. Wa ataina kitaba.
Wa ataina Musa alkitaba
Hapa imetaja kitab, kule imetaja suhuf. Sasa kitab tunamaanisha Taurat. Ngoja kidogo, usikatae. So hapa imetajwa kitab na hapa imetajwa suhuf, maana yake hakuna nini? Contradiction. Ingetaja hapa kitab na huku iseme kutub, ingekuwa kitu nyingine. So hiyo tumemaliza, tunaenda next. Ya pili sasa, alitoa sura ya pili aya 256. Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha katika dini.
fi din.
Ikipatikana aya inayosema mmelazimishwa kusilimu, basi ingekuwa kuna kulazimishana, sawa? So aya isemi mmelazimishwa, inasemaje? Sura ya 3 aya ya 85 sasa.
Inasema nini?
Ehe, na anayetaka, hii ni option, hii ni huria, ni uhuru.
Na anayetaka dini
Sasa unaambiwa anayetaka dini, taka ukitaka, lakini siku ya mwisho unaelezewa nini outcome yake. Anayetaka dini, endelea,
isiyokuwa Kiislamu
isiyokuwa ya Kiislamu na atake. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake.
basi hilo unaelezewa sasa, hautakubaliwa hiyo dini. Taka ukitaka, fanya unavyotaka, fanya dini unayotaka. Ndio maana wewe leo ni Mkristo na mimi ni Muislamu na hatukulazimishi. Leo ingekuwa kuna ulazima hapa ungetoka, ingekuwa ni lazima usilimu hapa, hakuna Mungu mtu angetoka. Na kama kuna ulazima, basi angesilimu ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaambiwaje? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Man ahbabta man yasha.
So hakuna kulazimishana katika dini. Endelea, endelea.
Inaendelea ikisema, naye
Ehe, naye sasa, kumbe hii maneno yazungumzwa ni akhira. Naye akhira, siku ya mwisho, nini nini?
ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Wenye hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo hizi ni topic mbili tofauti. Sasa ile aya ya kwanza inasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishwa katika dini.
15 dini.
Hii inaeleza kwa kuwa hulazimishwi na ukachukua dini unayotaka, unaelezewa result yako. Kwanza haitokubaliwa. Pili, ukifika kwa Mungu siku ya akhira utakuwa katika wenye hasara. Hapo pia hakuna contradiction. Nini inaendelea hapo? Inaendelea kitu inaitwa katika Kizungu, na kufundisha Kizungu. Hii sio contradiction, inaitwa contradistinction. Contradistinction, sio contradiction. This is an English term. I'm teaching you a new term in English. This is not contradiction. It is contradistinction. Ni vitu viwili tofauti ambavyo havihusiani. Mfano, nataka nikupe mfano mzuri. Na kuongezea kwa mifano, nakupa time na nakuongezea weight. Katika uhuru wala ikraha fi din, Mwenyezi Mungu amekuruhusu kuwa Mkristo, kuwa Baniani, kuwa Yahudi, mwisho la ikraha fi din. Ile njia uliyochagua Mungu ana haki ya kukuonyesha, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Njia zote mbili Allah anakuwekea wazi. Ukichagua ile mbaya, anakuambia haitakubaliwa hii. Hii haitakubaliwa. Umenipata? Freedom of worship, freedom of religion, fanya vile unataka. So ukichukua hii ingine hatuna shida na wewe, lakini mwisho tunarudi kwa nani? Kwa Mungu. Tukirudi kwake anakwambia hii haitakubaliwa kwanza. Pili, ukikuja na hii utakuwa na hasara. Kwa hivyo wewe mwenye akili yako unafaa uache hii ufuate ile ya kukupatia faida. Kweli uongo? So hapo hakuna contradiction. Kwa kuwa tumemaliza contradiction ile ilikuwa inakusumbua, tumeclear. Subiri, data erased, tumefuta. Sasa ni kusilimu. Ashhadu, silimu rafiki yangu, acha maneno mingi. Si nimemaliza kazi, nimemaliza.
Kwani ashhadu sinasema na mic ama?
Tumeelewa lakini umeelewa hujaelewa?
Haya, kwanza nashukuru Anwar. Nashukuru Anwar.
Au umeelewa?
Anwar, nakuelewa, unatetea kitabu. Anwar amesema pale hakuna Contradiction ya kwamba aya ya kwanza ikisema kitabu, ingine iseme vitabu, kule ni suhuf, hii ni Torah. Anatetea imani yake. Ya pili akasema hakuna kulazimishana katika dini, ni sasa, na ukitaka ingine ni mambo ya kiyama. Si ni kweli umesema hivyo? Yaani ni tofauti, si ndio?
Nasema hivi, nimesema hivi, dini unayotaka fuata, lakini Mwenyezi Mungu ana haki ya kutueleza hii njia ni mbaya na hii njia ni nzuri.
Nimeelewa, nimeelewa. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura.
Good. Asante.
Hakuna kulazimishana.
Sasa umesema nikiwa hapa hadithi ni ya Mungu. Kweli?
Nasema hadithi,
Hadithi ni ya Mungu. Kama unataka kubadilisha useme saa hii. Ukisikika hapa na Waislamu akasema hadithi ni ya Mwenyezi Mungu.
hebu leta uweke sawa. Sasa tulimaliza masala ya Qur'ani na contradiction, tumemaliza.
Bado hatujamaliza.
Subiri sasa, tuko kwa hadithi.
Hatujamaliza, hatujamaliza.
Ngoja kidogo.
Hatujamaliza.
Ulitoa aya contradiction mbili, ngoja kidogo.
Bado hatujamaliza.
Ulitoa only two contradiction. Moja ni kuhusu Musa kupewa vitabu na kupewa kitabu. Nikakwambia hapa kwenye vitabu ni suhuf, sio vitabu kama vile, na hapa kwenye kitabu ni kitabu kimoja, Taurati. Hapa hakuna contradiction. La ikraha fi din pia tumemaliza, hakuna contradiction. Sasa umekuja kwa hadithi, wacha nikufundisha hadithi sasa.
Nasema hatujamaliza.
Ngoja niweke sawa hadithi. Tushamaliza hii, imeisha. Usimeingia kwa hadithi sasa.
Narudi tu hapo. Narudi tu hapo kwa contradiction. Niko hapo hapo tu.
Uko na zingine?
Bado kwa contradiction.
Ngoja, uko na zingine ama hii mingi tu ambayo sio hizi?
Mingi. Wacha niseme. Naomba Noble Quran pale kwa bag nisomee 2193.
Hii nyingine sasa.
Bado hapo hapo tu. Mimi niko kwa contradiction.
Hii sasa unatoa ingine, sio zile za mwanzo.
Sawa. Wacha hizi.
Zile ulitoa mbili, kwanza tukubaliane tumemaliza.
Yes. Sawa.
Ikiwa ile tumemaliza, tunaanza another ones. Sawa eh? Hizi zingine sasa ndo pia tufute moja moja. Je, ile ya kwanza umeridhika ama bado?
Nimesema hivi, katika ya kwanza kitabu na vitabu nimeridhika. Sawa. Waislamu wamesikia, nimeridhika.
Waislamu takbir! Piga takbir moja, moja.
Allahu akbar.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir! Is a very gentleman, mashallah.
Allahu akbar.
Amesema ya kwanza ile mushkila nilikuwa nayo na shuhba nilikuwa nayo, khalas imefutwa. Nimeridhika, mashallah. Maa salam. Sasa nyingine mpya sasa. Mashallah.
Sasa tunamaliza ya pili. Nataka tumalize ya pili. Hakuna kulazimishana katika dini. Noble Quran 293, nisomee hadithi yake mwalimu.
2183 93
93, 93. Soma hadithi yake inasema vipi katika Noble Quran, ili tusikie kuna kulazimishana katika dini ama hakuna kulazimishana, alafu tufunge hii chapter. Kama niko na ingine nitasema, kama sina nimeridhika, namwambia mwalimu nimeridhika vile nimesema tu. 2193 pale chini kuna hadithi yake inasema vipi katika Noble Quran 293.
93.
2193 chini yake kuna hadithi inasema vipi ambayo inaeleza hiyo aya.
And fight them.
Sasa sio aya, hadithi yake iko kule chini. Tusikie kama kuna kulazimishana katika dini ama hakuna kulazimishana. Akiniweka sawa nakubali, asiponiweka nakubali. Si ya mbele nimesema nimeridhika.
Sawa. Mashallah.
Sasa tumalize hii ya pili.
Hapo hata hivi tumemaliza.
Tumalize hii ya pili. Soma mwalimu. Wacha nimuoneshe pale.
Haya, ndio muonyeshe. Amesema silimisha inshallah. Leo kama hataleta mengine tunamsilimisha na maneno inaisha hivyo inshallah. Kazi yetu ni kufuta shuhba. Unajua hawa ni very innocent. Wanapewa information, wanaambiwa hivi ndio Uislamu. Wakija hapa, kazi yetu sasa ni kufuta hiyo information. Ni wrong information. Tunawapatia the right information. Haya.
Sawa, imepatikana ile Noble Quran sahihi kabisa. Twende.
Inasema hivi. Narrated Ibn Umar radiyallahu anhu.
Safi.
Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said,
Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema,
I have been ordered by Allah
nimeamriwa na Allah
to fight against the people
nipigane na watu
till they testify that
hadi waseme, washuhudie ya kwamba
La ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah.
waseme shahada. Safi.
No one has the right to be worshipped but Allah Azza wa Jal.
Na waseme isipokuwa Allah hakuna mwingine kuabudu.
And that Muhammad sallallahu alayhi wasallam The messenger of Allah,
Na watu waseme mtume ni Muhammad wa ehe.
and perform a salah, iqamati salah, and give zakat.
Safi. Safi. Ehe.
So if they perform all, then they save their lives.
Yes. Asante. Sahihi Bukhari mwalimu. Hadithi inatoka Muhammad anasema ameamrishwa na Allah apige watu hadi waseme shahada, waseme yeye ni mtume wa Mungu, wafanye sala, na watakapofanya hivyo watakuwa na amani. Sasa ulisema hakuna kulazimishana katika dini, na tukikusikia ukasema hadithi zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni Bukhari sahihi. Mimi sigusi hadithi ingine, Bukhari ama Muslim.
Kwanza Joseph, gauge ya hizi contradiction ni ile aya inasema afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Lawajadu fihi ay fihi alquran. Ikhtilafu ipatikane ndani ya Qur'ani, sio Qur'ani na hadithi. Ikhtilafu haitafutwi between Qur'an and hadith, ni within the Quran. Hadithi uliyotoa ni kando, si Qur'ani. Umenipata vizuri eh? So inafaa utoe contradiction first inside the Quran, not outside the Quran. Aya haijasema nje ya Qur'ani. Aya imesema afala yatadabbaruna alqur'ana. Haiongelewi hadithi na Qur'ani, inaongelewa Qur'ani, specific Qur'ani. Walau kana min indi ghairi llah, lau hii Qur'ani sio hadithi, lau hii Qur'ani ingetoka kwa asiye kwa Mwenyezi Mungu, lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa hivyo ikhtilaf ipatikane ndani ya kitabu gani? Qur'ani, sio Qur'an versus the hadith. Umenipata vizuri eh? So hiyo si haitu contradiction. Subiri kidogo, hiyo haitu contradiction. Kwanza hapo hakuna contradiction, ni two different books, although the source is the same. Source is the same, but ikhtilaf inayotafutwa sio these two books, ni from within the Quran. Sawa eh? So tuko katika la ikraha fi din.
15
Mtume aliambiwa fight, pigana nao. Kupigana hata sisi hapa tunapigana na nyinyi kupitia maandiko, na tutaendelea kupigana na nyinyi mpaka mseme la ilaha illa.
إلا الله.
Hatuachi, tunaachaga, hatuachi mpaka kiyama. Hii ndo fight yetu, hii ndo kupigana, tunapigana mpaka mtu aseme la ilaha illa Allah. Ukishasema la ilaha illa Allah imeisha. Ushawahi ona mtu Muislamu tuna debate naye hapa? Mshaiona ati Muislamu amekaa pale, mimi nimesimama hapa, we are fighting? Hakuna. We fight with who? The non-Muslims. We fight with them with what? With the Quran and the Hadith and the Bible if is needed. So kupigana pale sio kulazimishana, ni kufundishana mpaka muelewe. Umenipata vizuri eh? Sio kukatwa kwa kulazimishwa. Lau ingekuwa kupiga ni lazima na mpaka mtu asilimu, ingekuwa hapa hakuna microphone, unaona vizuri eh?
Panga
So hapa ingawa hatuwalazimishi kusilimu, lakini bado tunapigana na nyinyi kimaandiko. Kimaandiko hapa vita kila siku hapa debate, mpe huyo, hiyo ni uongo. Si tunasema Yesu si Mungu, na wewe unasema Yesu ni Mungu, hiyo si ni kupigana kimaandiko, kiimani?
kweli kimaandiko sawa, lakini situka ndio ilikuwa inakusudiwa.
Nasema hivi, hiyo sasa mimi nimemaliza contradiction ya hadithi na Qur'ani, hakuna, it's not valid. The only valid contradiction is between the Quran and the Quran. Umenipata vizuri? Hiyo pia umenielewa?
Nasema hivi Anwar, ndio nikubali sasa tufunge hii 53:1 ni 50, 53:1 ndani ya Quran inasema mtume hasemi isipokuwa nini? Kutoka kwa Allah. Yote ambayo anasema ni wahai. Sawa sawa. Hadith ni maneno ya Mungu ambayo umesema. So source ni moja. Sawa sawa. Allah hapa akisema hakuna kulazimishana, basi hata kimaandiko hufai kunipiga. Hata kimaandiko. So source ni moja.
Kwanza hatujasema hadithi si maneno ya Mungu, nielewe kidogo. But we have two books. Source ni same, but ni two books of different heaviness. Kwanza, jambo lolote kitokea, number one ni Qur'ani, sio hadithi. Number one ni nini? Qur'ani, sio hadithi. Hakuna hasiku hadithi itakuja kuwa top ya Qur'an, hakuna.
Na kupatia sure bet. Hakuna siku hadithi itakuja kuwa number 1 kisha Qur'ani iwe number 2. Inawezekana? Haiwezekani. The first source ni gani? Quran. Then hadithi inakuja namba ngapi? Number 2. Umenipata vizuri eh? Na hizi ni two different sources. Umenipata vizuri eh? Ndio maana kuna number 1 na kuna number 2. They are not same and equal. They are totally different. Umenipata vizuri eh? Ndani ya hadithi kuna ikhtilafu nyingi, ndio unaambiwa hii ingine ni maudhu, hii ingine ni dhaif, hii ingine ni sahih, hii ingine ni hasan. Qur'ani hakuna aya ati hii ni maudhu, sijui hii ni hasan, hii sijui ni sahih. Iko hiyo ndani ya Qur'ani? Hakuna.
Amna.
Qur'ani yote ni maneno ya nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. So usitoe contradiction between the Quran and the Hadith, it's not valid. What is valid ni contradiction within the verses of the Quran. Hiyo inakuwa valid ukipata. Ukikosa una submit. Sawa eh? Una submit, unasema Qur'ani ni tick. Mimi nakataa hadithi, lakini Qur'ani imekubali, useme hivyo. Then ndo tukuja kwenye hadithi sasa, tukufahamisha pia hadithi, ndo uje pia ukubali hadithi. Ukitaka debate ya hadithi, kama unataka debate, is hadith correct or not correct? Is it usable or not usable? That's another topic for another day. Kuja tuzungumze hadithi, toa zile hadithi zote ambazo zinakutia mushkila na zinakutia shuba, zote weka juu ya meza, tunazitengeneza au kuzirudia moja moja, sawa eh? Lakini leo sio contradiction between the Quran and the hadith. Leo ni Qurani peke yake, sawa? So tafuta weak point ya Qurani upate, ulete, sisi tukuelimishe. Sijui kama unielewa.
Nakuelewa, naelewa vizuri Anwar. Umesema the first source katika Uislamu, main source ni Quran. Hadith anasema inakuwa namba 2. Sasa Muislamu amekufa leo, anaenda kuzikwa. Unatoa wapi ndani ya Quran? Apigwe sanda, aoshwe, kaburi ichimbwe hivi, awekwe hivi, unatoa wapi? Ngoja kidogo, ngoja. Ndio maana nataka kukuambia Quran cannot be the main source. Number 2, mtoto amezaliwa, atafanyiwa akika. Unatoa wapi ndani ya Quran? Ngoja, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Siku ya 8 kijana ametahiriwa, amezaliwa. Unatoa wapi ndani ya Quran? So mimi kwa ile elimu kidogo niko nayo, najua ikifika ni weight, Quran na hadith ni level moja. Sababu mambo mengi Waislamu wanafanya haiko kwa Quran, iko kwa hadith.
Haya, subiri kidogo. Kwanza nataka huyu hajanielewa, nataka nifahamu. Hatujasema tunakataa hadithi. Atiu llaha wa atiu rasul, hatukatai. Jambo likikosekana ndani ya Qur'ani tunarudi kwa hadithi, na ni katika Uislamu. Hebu 42:10 nimfundishe kwanza hiyo. Nikishakufundisha hiyo, tunarudi 482, ile kitu ulikuwa unatumia. 482 haina hadithi ndani, nisikize vizuri eh? Haina hadithi ndani. Kwa hivyo 482 kama base, you cannot use hadith kuvalidate contradiction ukitumia base kama 482. Labda usitoe 482, usisome 482, useme tu I have a contradiction in Islam. Inakuwa sasa ni general contradiction, sawa eh? I have a contradiction in Islam. The sources of Islam contradict each other. Hiyo inakubalika. Ukuje useme hii source inasema hivi na another source inasema hivi. But leo hatuongelei all the sources. Tunaongelea only one source, Qurani. Umenipata vizuri eh? Kama unataka tuzungumzie the all sources of Islam, kuja kuna mpaka qiyas ambayo pia ni one source of the Islam. So soma hiyo kwanza, nimfahamishe kitu.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na mkiikhtilafiana katika jambo lolote,
Sikiliza vizuri. Mkikhtalafiana katika jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
jambo la kwanza mnarudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kisha baadaye mnarudi kwenye hadithi za nani?
na hadithi za Mtume,
Za Mtume. Kwani
kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu.
naam, iko wapi? Zote mbili inatumika, hatukatai. But wewe base uliyotumia ndo nakuelezea your foundation of argument. Foundation of your argument is wrong by using hadith. Sija kukataza hadithi.
482 soma sasa. Afala yatadabbaruna alqur'ana. Wewe ulikuwa unatafuta contradiction ya Quran, sio Quran na hadith. Sija kukataza the contradiction, but ile kitu nakukataza, you are using a wrong gauge to validate your contradiction. Umenipata vizuri eh? Labda nasema hivi, labda hungetumia base kama 482. Yaani ungekuwa hujasoma 482, your argument could be valid. Nisikize kidogo.
Nilitumia kwa sababu nilianza na aya za Qur'an.
Ngoja kidogo. 482 kama hungetumia, your argument could be valid. But 482 ndo imeleta ile validity ya kuonyesha Qur'ani ni wrong if there is a contradiction within it, not outside. Umenipata? Within it. Soma hiyo.
Inasema ni baadhi billahi minash shaitani rajim, hawaizingatii nini hii Qur'ani?
Ehe. Hawaizingatii hii Qur'ani. Kwa nini hawazingatii hii Qur'ani?
Na kama angelotaka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Na kama hii Qur'ani haiongelewi hadithi, kama hii Qur'ani ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka
bila shaka wangalikuta ndani yake,
wangelikuta ndani ya Qur'ani, sio ndani ya hadithi, ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani nini?
wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi.
Nini? Hitilafu nyingi. Kwa hivyo hitilafu yako usitafute baina ya Qur'ani na hadithi, tafuta within the Quran because this is the base you use. Hii ndio foundation uliyotumia. So kwa ile la ikraha fi din haitaendana na hadithi yako. Umenipata vizuri? La ikraha fi din ni aya, tafuta aya nyingine Allah anasema kuna ikraha fi din ambaye haina la. Umenipata vizuri eh? Sasa umenielewa?
Sasa nimekuelewa. Nimeelewa ya kwamba ili ikuwe hitilafu lazima ikuwe ni aya kwa aya.
Yes. Kwa aya. Umenipata sasa?
Sawa?
Yes.
Aya kwa aya.
Aya sawa.
Hebu nipe 9:30.
Ngoja kidogo. Sasa hii ni nyingine.
Sasa aya bado hapo hapo tu.
Ngoja kidogo. Hii ni nyingine.
Je, kuna kulazimishana katika dini? Sawa sawa.
Soma.
Nadhani ni 9:30 kama sijakosea, ama 29 mwalimu. Sasa aya kwa aya bila hadithi. Sawa sawa.
Aya sawa.
Lakini ukumbuke argument yangu bado ni kwamba hadithi ni wahai,
Hatuna shida na hadithi kwa wahi.
ni maneno ya mtume kutoka kwa Allah.
Hatuna maneno. Sawa.
Kwa hivyo huwezi ukaweka category useme ya kwamba hii ni kubwa kuliko hii ingine. 9 mwalimu, hebu soma 29.
9:29 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho,
Safi. Ehe. Ehe. Safi. Piganeni na wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
wala
Ehe.
hawaharamishi walivyoviharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Safi. Ndio. Safi.
wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa wale waliopewa kitabu.
Ehe. Safi. Safi.
Piganeni nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao, hali wametii.
Good. Good. Sasa hii ni aya kwa aya. Ya kwanza nikasema hakuna kulazimishana katika dini. Si kusema, Korani ikasema. Sasa hii imesema wale tuliowapa kitabu, hapa najua ni Wakristo na Wayahudi, mpigane nao hadi wafanye nini? Hadi watoe jizia. Sawa sawa. So hii ni aya na aya.
Kwanza nafikiri huyu he has a wrong in defining what is a contradiction. Aya imesema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Wewe inatakikana utoe aya sasa, inasema kuna kulazimishana katika dini. Subiri kidogo, iseme ni lazima usilimu. Umenipata vizuri eh?
Ndio hiyo nimetoa.
Hii uliotoa ni kupigana. Subiri kidogo, kupigana, ngoja kidogo, kupigana, ngoja kidogo nimalize.
Mpaka nifanye nini? Nipigwe mpaka nifanye.
Kupigana ni another issue. Ngoja nimalize, nisikize wewe, nyamaza tu.
Sawa, maliza. Sawa.
Kupigana ni kitu inaitwa situational ama inakuja in circumstance. For example, ili kuwe na amani nchi ya Kenya, ili kuwe na nini? Amani, lazima kukosekana vita, si ni kweli eh? Amani tunayo hatuna? Amani Kenya iko hakuna?
Iko
Jeshi ni ya kazi gani? Hiyo tayari ni contradiction kwa akili yako. Kama kuna amani, maana yake Kenya inafaa kusikuwa na nini? Jeshi wala nini? Polisi. Kwa sababu jeshi na polisi kazi yao ni kukeep nini? Amani. Amani tayari iko, so they have nothing to keep. Wanafaa waondoke Kenya, kusikuwa na jeshi wala kusikuwa na polisi. Mmenipata vizuri eh? So Kupatikana kwa polisi na jeshi haimaanishi Kenya hakuna amani. Kupigana katika dini haimaanishi kuna kulazimishana. Sura ya pili aya 190 soma, inakuja in defense.
Sura ya pili
Lazima hawa watu wamepigwa. Mfano, Muislamu akivamiwa kupigwa, ameruhusiwa kujibu na kupigana. Kweli uongo? Hiyo ndio tusema kulazimishana, lazima. So ukiwashashika sasa, subiri, ukishawashika mateka sasa ndo aidha walipe jizia au walipe kodi. Ushawashika mateka, wanaitwa wale war booties, wale ambao washashikwa, sawa eh? So wale ndo sasa, kwa sababu ni watu walipatikana katika vita, ni tofauti. This is another issue. Soma hiyo
inasema ni baadhi billahi minashaitani rajim, napiganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni
inasemaje? Ehe, ehe, na wale wanaofanyaje?
wanaokupigeni wanaokupigeni
Wale wanaofanyaje? Kupigeni. Kwa hivyo kuna wale wanakupiga na wewe unafanyaje? Unapigana nao.
wanawapiga.
Hapa hakuna anayekupiga, hakuna anayekukutandika. Kwa hivyo kupigana ni lazima upate mwenye anafanyaje? Anakupiga. Tukienda na akili yako, wakati Irani inapigwa, maana yake waweke bunduki chini, walale kwa barabara, watandikwe. Inawezekana hiyo? Walijidefend. Kujidefend inaruhusiwa hata wewe saa hii ukiwa unatembea barabarani, out of nowhere nikupige kofi, nikupige ngumi, utafanyaje? Ai. Utareact. Kwa hivyo Waislamu wameruhusiwa kupigana kwa sababu wanafanywaje? Wanapigwa. Ikiwa hawapigwi sasa, nini inatakana ifanyike? 9:5.
Na kama mmoja wenu
Sikiliza vizuri sasa. Kama mmoja wenu
wa washirikina
wa washirikina, mmoja wa washirikina
akikuomba umlinde
akikuomba, amekuja mahali kama hapa, yeye sio katika wale wanatupiga, amekuja amesema naomba unilinde, endelea,
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu kama wewe sasa.
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
Qur'an inasema basi mlinde huyo mtu asikilize maneno ya Mungu, kisha ukishamaliza kumlinda, ehe, akikataa, akitoya kubali, akikataa kama huyu atakataa, akikataa ufanyeje?
kisha akitokubali usimlazimishe, usimlazimishe, usimlazimishe,
Ati nini? Lazimishe. Endelea. Usimlazimishe wala
wala usimdhuru,
wala usimdhuru. Endelea.
bali mfikishe mahali pake pa amani.
Bali wapi? Amani. Unaona sasa raha ya Uislamu hiyo. So Uislamu, ikiwa wewe hutupigi, ni mtu mzuri, wewe ni mshirikina, tuseme wewe ni yule unaabudu mpaka sanamu, lakini you are not fighting with us, hutupigi. Dini inatuambia ukuje hapa tukupe protection, tukulinde, na ukikataa, kwa sababu una uhuru wa kukataa, ukikataa tusikulazimishe, na ikizidi sasa tukupeleke mpaka mahali pa amani kwako nyumbani, tukupe mpaka bodyguard. Kama mfano unaenda Kariobangi kuna waizi, tunakupa mpaka bodyguard mpaka nyumbani. Kwa hivyo Uislamu unabaki pale pale, la ikraha fi din.
15.
Lakini vita inaruhusiwa in case umevamiwa. Sisi si kama nyinyi, ati unipige kulia nikugeuzie kushoto. Hapana, sisi tumeruhusiwa self defense. Self defense. Hii dunia ukikaa weak, hii dunia revenge haturuhusiwi. Hakuna revenge katika Uislamu. Uislamu ni defense, unajidefense. Katika hii dunia ukiwa weak na wale wako strong wakikuona uko weak, wakikujaribu ukaona uko softi, watapita na wewe. Kweli uongo? Watapita na wewe. Uislamu unafundisha mtu kuwa strong, sio ati ukipigwa kulia unageuza kushoto, kwani wewe ni mama? Uislamu unafundisha akikupiga kulia unaambia subutu, hata kama ana nguvu kukuliko. Ikiwezekana unakunja shati kwanza ili aogope. Lakini sasa mtu akikuvamia una uhuru wa kujilinda. Lakini nyinyi ni wanafiki, nyinyi ni wanafiki. Yesu anasema mtu akikupiga kulia unageuza wapi? Ukijaribu kusema Muhammadur Rasulullah unatandikwa. Kwa hivyo usichukue mahali mtu ameoza ukabandika Uislamu.
Mko na one weakness. Muislamu akifanya kosa, Muislamu amefanya nini? Kosa. Badala waseme ni Muislamu amefanya kosa, wanaanza kublame Islam and all Muslims. Hii kitu mnafanya general blaming, mnafanya kitu inaitwa blanket condemnation. Hiyo ni tabia ya Christians. Mwache Muislamu mmoja akifanya makosa, mudili na yeye huyu mtu huyo mmoja. Kuna mwingine aliniambia siku moja, aliona Muislamu anakula miraa. Aliona Muislamu anakula nini? Akakuja kwa muhadhara. Sasa mimi nataka kusilimu, lakini aya moja ndani ya Qur'ani sitaki. Aya ngapi? Kaambia ni aya gani? Qur'ani aya zote inakubalika. Anasema ile aya inasema watu wakule miraa, hiyo sitaki. Anafikiri kula miraa ni Qur'ani. He doesn't differentiate between Muslims, Islam and Quran. They don't. Mnafanya kitu inaitwa general ama blanket condemnation. Uislamu ni dini nzuri, dini safi. Tumemaliza. Aenda huko sasa. Narudi huko. Njoo kule. Ana swali moja nataka niulize mtu pale.
Asante kwa sababu ya utaratibu. Kwa sababu ya utaratibu nimesema hivi na umeniongeza sababu ingine, Qurani sio kitabu ya Mungu. Sababu hiyo ndiyo topic ya kwamba umekubali kitu ikikosekana kwa Quran tunaenda kwa hadithi. Sasa huwezi ukasema kitabu imetoka kwa Mungu na kuna vitu zinakosekana na Mungu anataka tufanye hizo vitu. Ndio maana naongeza kama hoja ingine ya kwamba kama kuna vitu ambavyo haviko kwa Quran, Waislamu wanafanya kutoka kwa hadithi, Quran haiwezi kuwa ni kitabu cha Mungu. Asante.
Ngoja kidogo, usiondoke. Nani aliyekuambia kitu kikikosekana katika kitabu kinafanya kitabu hicho sio ya Mungu? Because you are using a very heavy statement. Nasema hivi, it's not an argument. There is nowhere, there is no any verse inayosema mkikosa kitu fulani basi inamaanisha Qur'ani si maneno ya Mungu. Hakuna hiyo argument. Nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Leo nimewakamilishia dini yenu.
Kilichokamilishwa ni dini. Nisikize vizuri eh. Ngoja nimesimama kidogo. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina.
Ni'mati wa raditu lakum al-islama dina.
Katika Uislamu hakuna hata weak point hata moja, kila kitu ni kamili. Qur'ani ajenda yake, labda hujajua ajenda ya Qur'ani. Qur'ani ajenda yake sio ikufundishe dua ya choo na dua ya kuingia sijui msikitini ama nini. Qur'ani ajenda yake na theme yake 100% ni tauhid. Ukikosa Qur'ani tauhid, ndio unaweza sema hii si maneno ya nani?
Ya Mungu.
Allah. Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, information yote ina base ndani ya nini? Tauhid.
Tauhid.
Kwa nini nasema tauhid? Wakati mtume huyu anatumwa ndani ya Makka kulikuwa na sanamu 360, walikuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na sanamu hizo. So kama kuna shirki, dawa ya shirki ni nini? Dawa ya shirki ni nini? Tauhid. Ndio maana Qur'ani imeteremshwa kuwarudisha watu katika tauhid. Si kazi ya Qur'ani kutufundisha hakika, sijui kufundisha sijui nini. Ngoja ngoja kidogo. Kazi ya Qur'ani ni tauhid, number one, kutuelekeza katika tauhid. Number two, kutufundisha baadhi ya vitu muhimu katika dini. Mengine mtume katumalizia, mfano hiyo hakika unataka dua ya choo. Ikishakusanywa hiyo hadithi na Qur'ani, ndo inapatikana nini? Uislamu. Uislamu, mtume anasema nimewachieni vitu ngapi? Vitu ngapi? Viwili, Qur'ani na nini? Hadithi. Hii ndo Uislamu. This is Islam generally. So Uislamu ndiyo imekamilika na hakuna kitu kilichokosekana ndani ya Uislamu. Kwa Qur'ani, ngoja nimalize. Qur'ani ni maneno ya Allah, imekamilisha tauhid 42:13, imekamilisha tauhid.
42.
Hakuna shirki ama ku entertain shirki. Ukitaka shirki, enda kwa Biblia, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huko utapata plenty of shirk. If you are in need of shirk, go to the Bible, you will get a lot of shirk in different colors. Umenipata vizuri eh? Ati God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. These are very colorful shirk.
Tukija katika Qur'ani, shirki ni mamnu. Ni nini Waislamu? Mamnu, ni haram. Qur'ani ni nini? Iko tauhid. Ndo hii ni kitabu cha tauhid, hii ni mwongozo wa tauhid, na information ya kwanza mtume anapewa ni tauhid. Na Waarabu alikuwa anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Hakuambia njoni msali, sijui mfanye nini. Hiyo ni mambo ya dini baadaye, lakini jambo muhimu kabisa ndani ya Qur'ani imekuja ni nini? Tauhid. Kama hakuna tauhid hakuna dini. Kichwa cha dini ni ndio tauhid, na Qur'ani imekuja na tauhid. Qul huwa Allahu ahad ni tauhid, sio tauhid? Allahu samad ni tauhid, sio tauhid? Lam yalid wa lam yulad ni tauhid, sio tauhid? Ni tauhid. Kila kitu ndani ya Qur'ani tauhid. Mengine katika dini Mtume ametufundisha na kutimilizwa kwa mtume ndio Uislamu. Soma hiyo
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, amekupeeni sheria dini ile ile
inasemaje? Sikiliza vizuri, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, tuliyokufunulia wewe Muhammad, tulimuhusia Ibrahim na Musa na Isa kwamba
aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini.
simamisheni dini, bimaana simamisheni tauhid. Tauhid ndo dini, tauhid ndo theme ndani ya Qur'an. 16:36 Qur'an.
16
Sasa wewe unatoroka tauhid, unakimbilia shirki ya Mungu Baba, Mwana na Roho. Mimi niliuliza swali ndogo tu, ngoja kidogo Joseph, hii ni out of topic, out of topic. Mungu Baba unamwamini? Ngoja kidogo, unamwamini kidogo kidogo. Kesho ni Biblia, kesho ni Biblia. Sina shida na Biblia. Hii ni out of topic, sio Bible, siongelei Bible. Nitakupa time, sawa. Mungu Baba unamkubali?
Uliza swali
Sijauliza swali, nataka moja moja tu. Mungu Baba unamkubali?
100 kwa 100.
Mungu Mwana unamkubali?
100.
Amesema Mungu Baba na Mungu Roho. Mungu Mama mulificha wapi? Mungu Mama mulipeleka wapi? Amesema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mama mulipeleka wapi? Ni nini mnaficha ficha huyu madhe? Madhe wekeni on board. She also need to be worshipped. Sio mna worship mtoto wake, mnaacha mama. Ati Buddha yuko? Mama yuko? Bado mtoto. Sasa kitu. Nitakupa nafasi ngoja kidogo niongee na Waislamu. Sasa hii ndio shirki sasa. Waislamu ni shirki sio shirki?
Shirki.
Ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Madhe, ati Mungu Roho Mtakatifu. Hii ni shirki. Hii ndiyo maana Qur'ani imekuja kupinga. Ikasemaje Qur'ani? Laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa thalithu thalatha. Wamekufuru wale waliodai kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Mungu amekataa abadan, imekataliwa na ni haramu kuabudu Mungu tatu. Kwa hivyo leo Joseph ameshindwa kutoa contradiction ndani ya Qur'an, na zile alikuwa nazo tulizifuta. Kilichobaki ni asilimu. Kama anazo zingine ambazo ni contradiction, sio hizi, hizi tumemaliza. Labda akuje na zingine mpya, aende afanye Google, atafute more information, akuje nayo na bado tutamsaidia.